Siku moja tu baada ya waendesha bajaji kutinga katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM kutafuta huruma ya kurejea barabarani baada ya serikali kuwataka kutotumia barabara kuu kutoa huduma za usafirishaji, jeshi la polisi mkoani Mbeya limepigilia msumari na kuwaonya waendesha bajaji hao kutotumia barabara kuu. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Oririchi Matei amesisitiza kuwa kitendo cha waendesha bajaji kutumia barabara kuu ni kosa la kisheria.
Tunasema kuendelea kutumia barabara kuu ni kosa kisheria. Yaani kufanya shughuli zile za operation kwenye barabara kuu ni kosa kisheria. Lakini pia na yale makosa mengine yanayojitokeza kwenye zile barabara kwa matumizi ya yale bajaji, jeshi la polisi tutaendelea kuyafuatilia. Kwa hiyo nitoe rai tu na nitamwomba mwenzangu wa Sumatra pia awaeleze kwa mujibu wa vile vifungu vya sheria kwamba ni wasii wana Mbeya. Tunataka wafanye shughuli zao za kipato, lakini wasitumie ile barabara kubwa kufanya shughuli zile. Zile tuache ili magari yaweze kupita vizuri. Tuna magari mengi sasa hivi yanatumia hii barabara kutoka Dar es Salaam. Malori makubwa yanakwenda Tunduma. Haya mengi yanayopita kwenye hii barabara kwa speed na ni makubwa yasianze kukinzana na vibajaji tena kwenye ile eneo. Bajaji tutumie hizi shughuli za barabara za pembeni na yale magari makubwa tuache yatumie ile barabara kubwa. Hili la bajaji tumekubaliana vizuri sana. Tumefuatilia mamlaka ya halmashauri ya jiji la Mbeya ilishaweka mikataba na wenzetu wanaooperate shughuli za bajaji. Wakatengeneza maeneo ambayo yanatakiwa yapitiwe na bajaji.
Kamanda Matei amesema kuwa utaratibu wa usafirishaji upo katika mkataba baina ya halmashauri ya jiji la Mbeya na waendesha pikipiki na bajaji kwa kuainisha matumizi ya barabara kwa vyombo hivyo.
Ndugu zangu, naamini mnaiona hii. Huu ni mkataba uliandaliwa na jiji la Mbeya. Na sheria, bahati nzuri, kifungu cha 16 pamoja na kifungu cha 18 cha kanuni za usafirishaji wa pikipiki, tunasema Transport License in Motorcycle Tricycle Act, ambayo tunayo hapa na mwenzetu anayo, kinatuambia kabisa kwamba jiji, yani local government authorities, serikali za mitaa zitaainisha matumizi na barabara gani na sehemu gani zitatumiwa na pikipiki pamoja na bajaji. Kwa hiyo kwa mji wetu walishakaa na hii iliandaliwa na hao wenyewe wakaitoa. Tukakubaliana na hayo maagizo ambayo tayari halmashauri ya jiji la Mbeya ilishaweka na wenzetu wa bajaji kwamba kufuatilia hayo watumie zile barabara kubwa, wasitumie barabara kubwa, yani zile main road zisitumike kwa shughuli za kupita kwa hao. Na sisi jeshi la polisi tukasema tutaendelea kuenforce hizo sheria ili tuweze kuleta usalama. Kwa nini? Hivi majuzi tu ilitokea siku chache zilizopita, bajaji moja ilipita kwenye barabara kubwa ikagongwa, tayari wakafa watu wawili pale pale. Lakini kesho yake tena baada ya siku mbili hizo, siku inayofuata akapita mwendesha bajaji akiwa amebeba nguruwe kwenye ile bajaji, naye akagongwa akawa amefariki. Wakawa wamekufa watu watatu kwa kipindi kifupi. Hatufanyi kazi kwa uoga. Hatumuogopi kiongozi wa siasa, hatumuogopi sijui kiongozi wa dini wala kiongozi wa aina yoyote. Ajali inapotokea ajali, sisi tunapambana na ajali na mazingira yaliyosababisha ajali. Naombeni mpeleke huo ujumbe. Kwa sababu ni hivi majuzi watu wamesema boda boda hawataki, wanasema wataanza kuandamana. Sasa wataanza kuandamana ili iweje? Na sisi tumewaambia kule barabarani watoke. Haya ndio maelekezo. Kama itashindikana basi tutawaachia watu wengine waje wafanye kazi. Naombeni niwaambie hatukuja hapa kwa kumwogopa mtu wa aina yoyote. Tumekuja kufuata sheria, kanuni na taratibu kupambana na hizi ajali.
Kwa upande wake, ofisa mfawidhi wa Sumatra kanda ya Mbeya Dennis Daudi amesisitiza kuwa kulingana na sheria na kanuni zilizopangwa ni kwamba wasafirishaji wa bajaji na pikipiki hawapaswi kutumia barabara kuu.
Msingi, kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 16 kinahitaji vituo vya kuegesha bajaji viweze kuwa nje ya barabara kuu, tunasema viwe pembeni mwa road reserve. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 18 kinahitaji maeneo watakaopangiwa na halmashauri ndiko ambako wao watatoa huduma ya usafirishaji. Kimsingi, huduma hii ya usafiri wa pikipiki pamoja na bajaji ni usafiri wa kukodishwa. Unakodi abiria, wanakupeleka eneo ambalo wewe unahitaji. Lakini kwenye barabara zetu kuu, usafiri ambao tunautumia haswa ni ule wa magari makubwa. Kwa mfano, usafiri wetu wa daladala hizi kubwa ambazo tumehamasisha sasa ndizo zinazotoa huduma kwenye barabara kuu. Na hata hivyo, ndani ya jiji letu sasa mkakati tulioweka ni pamoja na kuhakikisha kwamba hizi daladala ndogo ndogo zinatoa huduma pia pembezoni mwa jiji. Kwa hiyo kama ambavyo tunatoa daladala ndogo zinaenda pembezoni, tunabaki na kubwa, na bajaji nao watatumika kama usafiri wa kukodi kama ilivyo kwenye sheria. Kimsingi, Huduma yao ya usafiri ni huduma ambayo maeneo wanayotoa huduma asilimia kubwa usafiri wa daladala hazipo.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.